Mimi binafsi Ally Mayai Tembele, Mwalimu Alex Kashasha nimeanza kufahamiana naye tangia sijaanza uchambuzi, tangia anacheza mpira. Anacheza mpira CDA mwaka 94. Mwalimu Alex Kashasha yupo kwenye mpira, yupo kwenye tasnia ya mpira wa miguu. Tunakutana naye Mwalimu Alex Kashasha. Kwa hiyo mimi kufahamiana Mwalimu Alex Kashasha kwa kweli tumefahamiana naye zaidi ya miaka 20 iliyopita na tumefahamiana kupitia tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu. Kipindi hicho tangia baadaye akaanza kuwa kocha na amejifunza masuala mengi mengi, amesoma masuala ya physical education. Kuna wakati alikuwa kule Mwanza kwenye masuala ya physical education. Kwa hiyo ni miongoni mwa wadau ambao tumekutana nao katika mpira kwa miaka mingi na tumekuwa tukiishi kwa kushirikiana kutokana na kufahamiana katika mchezo wa mpira wa miguu hadi baadaye mimi nakuja kustaafu na kuja kuwa mchambuzi, hadi na yeye baadaye anakuja kuingia kwenye uchambuzi. Kwa hiyo Mwalimu Alex Kashasha ni miongoni mwa wadau ambao katika tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu ni watu ambao kwa kweli wameitendea haki, kwa sababu ni watu ambao kwanza siku zote huwa anataka kujua, yani chochote kile ambacho kinatokea katika mchezo wa mpira wa miguu alikuwa na uhitaji mkubwa sana kutaka kujua. Ndio sababu huwa anaweza akadadavua kitu. Kuna wakati alikuwa anaweza tangia hata hajaanza masuala ya uchambuzi, alikuwa anaweza akakaa tu akaanza kukielezea tukio, kuelezea tukio moja, yani faulo moja anaweza akaelezea dakika 20, faulo moja ambayo kaifanya beki dakika 20 anaelezea faulo moja, na terminology ambazo anazitumia ni terminology ambazo za kisayansi, ambazo kitu ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, kwa sababu terminology za kisayansi afu yeye huwa anatumia kutafsiri katika matukio ya uwanjani, ni miongoni mwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alimjalia kipaji hicho, na baadaye ndio sababu hata baada ya kuwa pale TBC anapokuwa anaelezea matukio, wadau wengi walikuwa wanavutiwa namna ambavyo alikuwa anaelezea kutokana na terminology ambazo alikuwa anazitumia za kisayansi, masuala ya locomotive feint, sio masuala ya natural feint, kitu ambacho huko nyuma terminology hizo zilikuwa zinajulikana darasani tu, lakini yeye alikuwa anaziweka katika matukio na anaelezea tukio, watu wanalielewa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinavutia watu wengi, na ndio sababu ulikuwa unaona hata katika watu wengi wanaofuatilia mchezo wa mpira wa miguu katika mechi ambazo labda zinatangazwa na kina Enoch Bwigane, labda yuko na Mwalimu Kashasha, watu wanasubiria labda pengine goli likishafungwa, goli likishafungwa kwako Mwalimu Alex Kashasha, watu ndio wanasubiria sasa pale kwako ataelezeaje ili goli. Kwa hiyo yenyewe ni miongoni mwa vivutio ambavyo vilikuwa vinavutia watu wengi, kwanza kuvutiwa kufuatilia mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia kuvutiwa kwenda kuusoma mpira wa miguu, kwa sababu zile terminology zile ambazo alikuwa anazitumia wadau ilibidi wengine wao wanakwenda kwenye Google kwenda kusearch ilikuwa na maana gani hapa. Kwa at the end of the day wanajikuta zile terminology sasa yeye ndo ameziintroduce, kwa hiyo baadaye zinasambaa na zinakuwa zinatumiwa na watu wote. Kwa hiyo Mwalimu Alex Kashasha kwa kweli ni mmoja kati ya wadau ambao wameutendea haki mchezo wa mpira wa miguu na wamekuwa na mchango mkubwa sana katika kuwasababisha wadau kuweza kuwa wanafuatilia mchezo wa mpira wa miguu kila siku.